Yes, mimi ni Brother Victor Lazaro na tumekuwa na mfululizo wa vipindi vinavyohusu kujenga CV au kujenga wasifu au wasifu. Na leo ninatamani tujifunze jambo lingine la msingi sana. Tuliona kwamba CV ni kitu cha muhimu kwa sababu kinakutofautisha lakini pia kinakupa ujasiri. Leo natamani nikukumbushe kitu kimoja au nikuambie jambo moja ya kwamba CV inakufanya au inakupa kuaminika. CV inakupa kuaminika. Yeah. Kuna wakati ambapo mtu anataka kufanya uwekezaji au kuinvest katika jambo fulani, na namna pekee ya yeye kukushirikisha au kukupa nafasi ya wewe kufanya naye inategemeana sana na CV yako. Tunaweza tusifahamu mambo mengine, tunaweza tusikufahamu kwa undani, lakini tutakapokupa fursa ya wewe kutuambia kuhusu wewe, CV yako itatupa sisi nafasi ya kukukubali au kukupa nafasi katika eneo fulani. Hebu nikukumbushe mtu wa Mungu ya kwamba vyovyote utakavyofanya, fahamu kabisa ya kwamba watu wengi wanategemea kusoma CV yako. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho kutwa ni miaka miwili. Kuna mtu mmoja muhimu sana unategemea kukutana naye. Sio rahisi mtu huyu akakuamini. Mtu huyu anategemea CV yako ambayo utampa ifanye yeye akuamini. Wakati mwingine tunataka tuaminike kwa sababu tuna mionekano mizuri ya mvuto labda, au tuna mionekano iliyochangamka, au namna yetu ya kuongea ni ya kuchangamka. Wakati mwingine tunatamani tuaminike kwa sababu tunamfahamu mtu fulani au tuna umaarufu fulani. Sikiliza nikwambie, kuna mambo hayahitaji umaarufu, kuna mambo hayahitaji kufahamika, kuna mambo ambayo hayahitaji wewe kuwa mchangamfu kuongea, kuna mambo yanahitaji experience ambayo inahusiana kabisa na investment fulani au na fursa fulani. Kwa hiyo basi nataka nikukumbusha kwamba wasifu wako au CV yako itaamua sana ni wapi utakuwa kesho kutwa au ni fursa gani utaikabili kesho kutwa au kesho, kwa sababu CV ndio inayozungumza, CV ndio inayozungumza. Experience ambayo utatupa itatupa sisi fursa au itampa mtu fulani fursa ya wewe kupewa nafasi fulani. Usiishi kiwepesi. Kuaminika sio jambo jepesi. Mtu kukuamini kwa mali zake, mtu kukuamini kwa ofisi yake, mtu kukuamini katika eneo fulani sio jambo jepesi. Usichukulie kawaida na usiyachukulie maisha yako kawaida, kwa sababu maisha yako ya kila siku ni CV. Maisha yako ya kila siku ni CV. Kwa hiyo hakikisha namna unavyoishi unajenga CV yako, namna unavyofanya unajenga CV yako, kwa sababu siku moja utakapotoa CV au mtu atakapotoa CV yako mahali fulani, itafanya wewe uaminike au usiaminike. Daudi aliaminika sio kwa sababu alikuwa ameshawahi kufika kwa mfalme tu, ila kwa sababu alikuwa na CV yenye kujibu maswali ambayo watu walikuwa nayo. Watu walimhitaji mtu ambaye angempiga Goliath. Ukiangalia watu wote pale walikuwa hawana CV ya kumkabili Goliath. Kwa hiyo Daudi alipokuja akatoa CV, licha ya kwamba watu hawajawahi kumuona akiua simba, watu hawajawahi kumuona akiua dubu, watu hawajawahi kumuona akirudisha kondoo au mifugo salama nyumbani, lakini alipoitoa CV mfalme akamwamini na watu wote wakampa fursa, watu wote wakakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na CV. Kwa hiyo CV, mtu wa Mungu, inakufanya ukubalike. Wapi, lini, inakuja, sio mbali. Kwa hiyo hakikisha kabisa CV yako inasoma. Wakati mwingine tuna mambo ambayo tunayapa sana kipaumbele. Wakati mwingine kuna mambo ambayo ni ya muda mfupi. Saa nyingine unakuwa too emotional, unafanya vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuharibia CV. Wakati mwingine unakuwa na miemko, unafanya vitu vidogo vidogo alafu vinakuharibia CV. Unaacha kusimama kwenye msingi. Sikiliza nikwambie, Daudi angaliweza kusema amepakwa mafuta akaacha kurudi porini. Nataka nikwambie, kama angaliacha kurudi porini asingepata muda wa kuua simba, asingepata muda wa kuua dubu.
Na moja kwa moja CV yake isingalisoma siku ambayo Goliath amekuja. Kwa hiyo usiwe mtu wa miemko, usiwe mtu wa emotion, usiwe mtu wa kwamba nimeshapakwa mafuta, Mungu amenipa. Usiende haraka, usiende haraka. Build your CV. Sasa pale ambapo Mungu amekuweka, mahali ambapo Mungu amekuweka ndipo ambapo Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu au kwa ajili ya fursa itakayokuja. Kwa hiyo handle it with care. Nenda taratibu, fanya yale ambayo Mungu amekupa, na kumbuka kabisa ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu yupo kazini. Endelea kubuild your CV, endelea kutunza kondoo wa baba yako, endelea kufanya hiyo kazi ya mzee, endelea kufanya chochote kidogo ambacho Mungu amekupa, kwa sababu Mungu anakuandaa. Sikiliza, yawezekana uko porini au uko kijijini, lakini Mungu anakuandaa kwa ajili ya kazi au kwa mission fulani mjini. Inategemeana sana na maandalizi yako au kukubali wewe kujenga CV yako. Endelea hapo kwa sababu Mungu anakuandaa, na siku moja fursa itakapokuja utaelezea baadhi ya mambo uliyowahi kuyakabili na kuyafanya na kudeliver accordingly, na mwisho wa siku utapata opportunity ambayo mwisho wake inaweza ikakufikisha mbali, kama ambavyo tunaona ile ilimuintroduce Daudi kuwa mfalme baadaye. Kumbuka mtu wa Mungu kabisa ya kwamba unahitaji kujenga CV au kujenga wasifu ambao utakutambulisha mahali, na huo utambulisho utakupeleka level nyingine kabisa. Lakini hakuna mtu atakaye kuamini pasipo hiyo CV kuwa nzuri. Ni asante sana kwa sababu ya hayo, ninaamini kabisa yatakujenga kabisa. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia mshauri na mwandishi wa vitabu. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 06 23 80 21 64. Pia unaweza kunipata YouTube, Facebook na Instagram. This is A Living Voice.